Yes, ni mechi ya watani wa jadi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado wananchi pia wameweza kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kusapoti timu yao. Mzee wangu ni aje?
Fresh, mambo mazuri kabisa.
Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Abdul Selemani, natokea pande za Bwaga Moyo.
Bwagamoyo.
Ya Bwaga Moyo moja.
Tunaona mapema kabisa umeweza kuwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kitu gani ambacho kimekupelekea mapema zaidi uweze kuwasili Benjamin Mkapa?
E bwana, kwanza leo ni siku ya mapumziko, lakini pia kitu kilichonipa mimi ushawishi, nina uhakika wa timu yangu. E bwana, leo alama 3 na kuvuka kuelekea hatua ya fainali ni lazima. Hicho kitu nakuhakikishia ni lazima.
Sema ndugu yangu, mechi umeichungulia nini?
E bwana, kwa kikosi nilicho nacho, Master Gamondi, Master Planner, wachezaji walishatengeneza chemistry kwa miaka miwili, huwezi ukanifananisha na watu ambao wamesajiliwa this season. Kwa hiyo nina uhakika leo matokeo nitapata. Sema sasa kwenye magoli naweza nikakisia kwamba yanaweza yakaongezeka yakawa 3, 4 mpaka 5. Ila siwezi nikajua ni mangapi, ila kuanzia 3, 4 mpaka 5. Kwa sababu una Baleke, una Dube, una Chama, una Pacome Zouzoua, dribbler. E bwana, wachomoke.
Wana Yanga mnakaa kama mnajiamini sana kwa sababu msimu wa mwaka jana mechi ya kwanza ya ligi tarehe 5 ya mwezi wa 11 mlishinda goli 5. Hivi sasa mnajinasibu leo tarehe 8 8 8 mnashinda goli 8. Hii ikoje hii?
Yaani kiuhalisia hizo ni hesabu za shule ya msingi kabisa. Ikiwa tarehe 5 tulipata goli 5, je, tarehe 8 tutapata goli ngapi? Hicho kitu hatuwezi tukawafundisha wana Simba. Ni kitu ambacho ni rahisi kabisa kuwafundisha kila kitu, na sisi tutachoka. Kwa hiyo leo yani wana Simba wakitaka wapate sare tu, basi kuna vitu nataka niwatajie sasa hivi. Kodi 5, watafute password ya kodi 5. Wakizipata basi leo wanaweza wakapata sare. Kodi ya kwanza ni Didi Diarra, Djigui Diarra. Ile ni master plan ya Gamondi, kwa sababu akiwa na mpira mguuni ukimpress shida, ukimwacha shida. Kodi ya pili Aucho, yule ni defensive midfielder, lakini akiwa na mpira mguuni anabadilika, anakuwa converted, anaenda kuwa attacking midfielder. Kwa hiyo akiwa hana mpira ni pure ana defense, lakini akiwa nao mpira mguuni yule ni pure jicho lake. Angalia pasi ya Gwede msimu uliopita, ilipigwa moja ndefu tu, Gwede akaitulize kama Lewandowski. Kodi ya tatu hii nawapa ni Max Nzengeli Mbappe wa Kindu. E bwana, huyu hakuna midfielder yoyote duniani anayekubali kukutana na Max Nzengeli katika pichi, kwa sababu hujui wapi atatokea, nyuma, mbele, kushoto ama kulia. Kodi ya nne hii ni master key. Huyu bwana anapokea $10,000 per month, zaidi ya milioni 23 pale Jangwani. Ana uwezo wa kupata mpira kaangalia juu, basi mpenyezo na ni risk taker. Kodi ya mwisho kabisa nawaambia kabisa, kuna dribbler, mwana mwenye bleach anaitwa Pacome Zouzoua. E bwana, huyu njia pekee ya kumzuia, kubali lawama, epuka fedheha, kubali kadi ya njano, mshikilie, lakini la sivyo anapita kwenye miguu, anapita kwenye mabega, anapita pembeni. Hizo ni kodi 5, watafute password mapema. Wakipata ufumbuzi wa hizo kodi 5, basi sare wanayo, matuta enda kuamua.
Sasa wape salamu watani wako, unawaambia nini sasa kuelekea katika mchezo wa leo?
E bwana, leo cha kwanza kabisa nawaambia watani wajiandae kisaikolojia, kwa sababu Simba yao ni nzuri kabla ya dakika 90. Simba yao ni nzuri kabla ligi ijaanza. Inasifiwa sana na msemaji wao, lakini ukikutana nao uwanjani Simba ni mbovu. Na ukiangalia vizuri Simba kwa mbali inaonekana kama mbovu, ila ukisogea karibu ni mbovu zaidi. Na mastreka wao ni wazuri wakiwa hawana mpira, kwenye mikimbio na kwenye offside. Kwa hiyo wajipange kisaikolojia leo, hamna namna. Ya leo tunataka tuingie fainali. Na hii fainali hii na tabiri itakuwa ni Yanga na Azam kama kawaida, tunachukua kwa hapa, tunanyosha kwa hapa, ushindi unapatikana.
Sasa katika siku ya Mwananchi Day tulimshuhudia Haji Sunday Manara akiwa anatambulisha wachezaji. Kwa namna ambavyo ametambulisha, wewe umekoshwa kwa kiasi gani ndugu yangu?
Mimi nimekoshwa kwanza na utambulisho wake dhidi ya Pacome Zouzoua. E bwana, Haji Sunday Manara ni mtu fulani mwenye uelewa wa football. Angalia alivyomtabiria makubwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ukimuangalia na vile anavyosifiwa, sifa zinaendana kabisa na nini? Na uchezaji wake. Lakini wenzetu, tofauti yetu sisi na wao, wao wanasifia vitu ambavyo sisi hatujaviona. Mimi leo nikimsifia Pacome, ndugu mwandishi, hauelewi Pacome ni mtu aina gani? Hauelewi Pacome ana uchezaji wa aina gani? Kwa hiyo utambulisho wa Pacome pale Benjamin Mkapa siku ya Mwananchi ulifana sana. Na Haji Manara akimfunga kamba mchezaji, ujue mchezaji kama sio MVP wa msimu, basi Labda uchawi utokee, lakini Pacome Zouzoua ni fantastic player. Aziz Ki ni drip number 10 ambaye ni bora kuwahi kutokea. Sasa sisi tuna golikipa bora wa Federation, tuna beki bora Ibrahim Bacca, tuna Khalid Aucho ambaye ni kiungo bora japo hakuingia kwenye tuzo, japo tuna Master Key ambaye amegombania na kushinda tuzo, ni kiungo bora, tuna mfungaji bora. Timu yetu itashindwa na nani? Kila kitu bora tunacho. Nini tutakosa leo? Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wajipange kisaikolojia, wana tabia ya kuingia na matokeo mkononi. Hicho kitu kinafanya uhitilafu kubwa sana Benjamin Mkapa. Ukishakuja na matokeo mkononi, ukapiga pale goli 5, ndio matokeo yake unaona uharibifu unatokea na vitu kadha wa kadha.
Sawa, neno lako la mwisho kwa anayekutazama hivi sasa unamwambia nini?
E bwana, karibuni Benjamin Mkapa, sisi tumeshafika mapema, tuna uhakika leo ni sikukuu 8/8, Farmers Day, siku ya wakulima, hakuna shida yoyote, hakuna sababu yoyote. Njoo Benjamin Mkapa mapema ujionee Pila Gamondi. Yule ni master. Pila Gamondi, karibu Benjamin Mkapa, tukutane saa 1. Ikishafika saa 3 tu leo lazima waende tena lawama kwa kiongozi wao. Watapeleka tu lawama, hamna namna. Kwa sababu na sisi tunaitaka hii mechi, hakuna namna. Ni kweli wanajenga timu, tunajua, tungewaonea huruma, lakini tunaitaka hii mechi, hakuna namna. Kwa hiyo wajipange kisaikolojia.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.